9 ikiwa ni Jumatano tulivu kabisa, kwa hisani ya Rungwe Hotel, hotel za kisasa zilizopo jijini Dar es Salaam na Morogoro, ambapo Rungwe Hotel kwa mahitaji ya huduma za malazi, chakula, maeneo yenye utulivu, kumbi za mikutano, shughuli mbalimbali, basi Rungwe Hotel ni sehemu sahihi kwako kwa ajili ya kupata kile ambacho unakihitaji katika hayo ambayo nimekutajia. Ndivyo ambavyo wanatupatia nguvu na leo kunifanya mimi nikuletee magazeti yaliyojiri leo katika kurasa za leo magazetini, na nikianza moja kwa moja na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii limeandika manusura ajali ndege asimulia kilichotokea. Shujaa Majaliwa anza mafunzo azidi kuoga manoti. Katika kurasa wa pili na watatu habari hii utaisoma kwa undani. Rais Samia akumbusha fedha za mabadiliko tabia nchi, ukurasa wa tatu. Tope bwawa mgodi wa almasi la vamia makazi watu wa hama. Kama za gazeti utasoma kwa undani. Makala maalum serikali yatoa ufafanuzi hali bwawa la Mtera. Jipatie gazeti hili utasoma kwa undani. Nikiangazia katika gazeti lingine, gazeti la upande wa michezo, Yanga tutawashangaza yapania kufuzu makundi CAF genini dhidi ya Club Africain leo, Nabi asema. Simba Queen na dakika 180 ubingwa CAF. Chama azuiwa kuivaa Singida Big Star leo. Haya, michezo Nipashe. Mwananchi Tanzania, nini kinafuata? Wakati wataalamu kutoka Ufaransa wakiungana na wandani kuchunguza ajali ya ndege ya Precision, washauri wa bima waeleza haki na stahiki za abiria. Naona kuna watu hapa nalia majonzi, simanzi, inasikitisha kwa kweli. Lakini kiini cha lawama ajali ya Precision vilivyotawala ndugu wa kiaga wapendwa, ukurasa wa 4, wa 5 na wa 6. Habari nyingine, hoja tano za Samia kuhusu nishati, ukurasa wa pili. Shilingi 40,000 zilivyokatisha ndoto za shujaa Majaliwa. Ilikuwaje? Kamata gazeti hii utasoma kwa undani. Pareso wasema simjui aliyependekeza niwe mbunge. Haya, hii kali ni wapi hiyo? Kamata gazeti utasoma kwa undani. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Samia abana matajiri mabadiliko tabia nchi, awataka kutimiza ahadi zao, ataja mikakati Tanzania, ukurasa wa pili. Lakini Wafaransa watoa uchunguzi ajali ya ndege, wageni watatu miongoni mwa waliokufa, mama yake Majaliwa afunguka, ukurasa wa tatu. Wabunge wataja mbinu kukuza uchumi. Mkataba wa trilioni 93 gesi asilia kusainiwa mwezi ujao. Dkt. Mwinyi ahimiza hifadhi mazingira ya bahari. Huyu ndiye Majaliwa, shule kutunza familia hadi uokoaji, ukurasa 14. Vijana wakopa halmashauri kununua basi, ukurasa wa 4. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Michezo, Habari Leo, Yanga kufa kupona Tunisia. Chama asema Aziz Ki Florentine kitanzini. Lakini Simba Singida kuoneshana kazi leo. Tamasha la Bagamoyo yajayo yanafurahisha, ukurasa wa 21. Kamata gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, sorry. Uhuru kweli daima gazeti limeandika, naona kuna mkutano hapa ambapo Rais Samia Suluhu Hassan akizungumza katika mkutano wa kujadili masuala ya misitu na tabia nchi uliofanyika katika ukumbi wa kimataifa wa mikutano Sharm El Sheikh nchini Misri. Haya, kushoto alikuwa na rais wa Msumbiji. Haya, kamata gazeti hili utaweza kusoma kwa undani. Lakini ubunifu unavyomtajirisha kijana aliyetengeneza treni. Oh, tuko vizuri. 12 Mpaka 13 ukurasa utasoma habari hii kwa undani. Rais Mwinyi asisitiza uchumi wa buluu ajenda maalumu. Shujaa aliyokuwa Biro 24 aanza mafunzo. Kisanduku cheusi kutegua kitendawili chapatikana pia cha ndege Precision iliyopata ajali Kagera. Wataalamu waliotengeneza ndege hiyo watua nchini kwa uchunguzi. Serikali yasema majeruhi 25 wameruhusiwa kutoka hospitali, bado mmoja. Wageni waliofariki katika ajali hiyo watatu. Wanaodaiwa kumuua kumkata mkono mwenye ualbino mbaroni. Kamata gazeti la Uhuru wa ukweli daima utasoma kwa undani. Michezo, tutawashangaza Yanga mzuka umepanda, Nabi hataki hutani. Chama atibu wa mipango Simba. Aha. Lakini Simba Queen Mamelodi Sundowns ubabe ubabe. Haya, Mandonga ampania Mbelwa. Mapea Mandonga mtu kazi. Hatari hatari. Haya, nikiangazia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, timu tatu kuchunguza ajali ya ndege Bukoba, miili 16 yachukuliwa na ndugu, yabakia miwili raia wa Kenya na mmoja Uingereza, majeruhi 23 waruhusiwa, abaki mmoja, ukurasa wa 4. Lakini habari nyingine, kijana aliyepewa shavu na Samia hatua zimamoto, polisi ya mnasa na mkono anayedaiwa kuua albino. Gazeti hili tunasoma kwa ndani, kuna habari picha rais akiwa huko nje mikutano yake hapo ya kikazi, vitu gani kajadili. Kamata gazeti hilo. Haya, nikiangazia upande wa Majira ya michezo, Yanga yasema iwe jua iwe mvua, ushindi lazima leo Tunisia. Club Africain ya waonya mashabiki zao. Simba Queen kusaka rekodi leo Afrika. Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Ajali ya ndege mapya ibuka. Uamuzi wa JPM kuhamishiwa ujenzi wa uwanja Chato chatajwa kuwa chanzo. Lissu Dr. Slaa wawasha moto wataka wazembe wawajibishwe, ukurasa wa pili. Mambo ya kutisha, akutwa na begi lenye mkono wa mwenye albino aliyeuawa. Diwani mwenyekiti wadaiwa kuua kuchoma moto mwanamke. Paul Makonda ajibu mapigo ya Range Rover, ukurasa wa 4. Kina Mdee wa banwa. Cecilia Pareso kama Nusrat awang'ang'ania Mbowe Mnyika, ukurasa wa 3. Nguvu kazi ya taifa iliyopotea na ya ukurasa wa 5. Habari hii tutasoma kwenye gazeti hili ya Raia Mwema. Michezo, Yanga Sports Club waache kulalamikia wengine, ni waanzilishi wa mambo yanayoboreshwa na Simba. Kwa hili UDSM mmewatendea haki wanafunzi wapya. Haya ni gazeti la Raia Mwema ni upande wa michezo, lakini nihitimishe kwa habari ya Mwana Sports imeandika tuwapige ngapi? Simba watamba kutembeza ball, Singida kufunga booster zote Kagera ya cheka. Haya mambo ya kimpira haya. Simba Queen mechi ya heshima, liwalo na liwe. Yanga wawekewa milioni 200. Nabi asema aachiwe Abdumbinu. Oh. Haya, kwa leo niishie hivyo kwenye magazeti. Nikusihi uende kwa wakala ujipatie nakala yako usome habari hizi kwa undani zaidi. Asante.